Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin wa anna ma'ahum wa fihim birahmatika ya arhamar rahimin. Amma ba'd. Ni kawaida kabla hatujaanza darasa kuombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awatatulie matatizo yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondolee dhiki zao, wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao, waliokuwa mbali na dini ya Uislamu Mwenyezi Mungu awaweke karibu, na waliokuwa ndani ya dini ya Uislamu Mwenyezi Mungu asiwatoe, na ambao hawajapata nuru ya Uislamu Mwenyezi Mungu awape. Kila amali ya kutukurubisha na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuweke karibu nayo, na kila amali ya kutuweka mbali na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atuweke mbali nayo. Wenye madeni Mwenyezi Mungu awasahilishie madeni yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Waliokuwa hospitalini Mwenyezi Mungu awafanyie sahali. Waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Wamevundukiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee. Ambao hawajaoa Mwenyezi Mungu awape wake wema. Ambao hawajaolewa Mwenyezi Mungu awape waume wema. Wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana mpaka kuhatimishana. Wamezoatana Mwenyezi Mungu azilainishe nyoyo zao warejeane. Wamezoteta Mwenyezi Mungu alainishe nyoyo zao wapatane. Atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Na wale ambao kwamba huchangia madarasa kama haya kuonekana na wengine kwa njia moja au nyingine, Mwenyezi Mungu awalipe kwa nia yao. Amin, amin, amin. Tuko katika hadithi ya 20 katika 40 an-Nawawi, hadithi yenyewe iliyopokewa na Ibn Mas'ud Uqba ibn Amir al-Ansari radhiyallahu anhu, iliyoelezea kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, inna mimma adraka an-nasu min kalami an-nubuwati al-ula idha lam tastahi fasna' ma shita. Tuko katika kuelezea umuhimu wa haya, na tumesema haya ni kumtunga Mwenyezi Mungu katika kila matendo yako, na haya ni kuelewa kuwa Mwenyezi Mungu akufuatilia kila movement yako. Na kawaida mwenye akili, tujalie wewe ndio dereva wapeleka gari, mbele yako kuna sharatun hamra, munazitaje traffic light, na wajua yakini kwamba ukipita na taa ilowaka ni nyekundu utalipishwa faini mbaya, na kuna askari ya kutazama, na askari wenyewe sio hawa wetu, sio wale askari wa kupigwa 50, ni askari utaandikiwa mukhalafa tu, kosa, na kosa lenyewe litakusababisha upokonywe leseni. Kweli utaaminisha wewe upite tu hivi hivi? Bila shaka utasema, na mtu akikwambia bwana pita haina neno, ambia hey, haina neno, ndo wewe wataka kunitafutilia kupokonywa leseni yangu? Sitaki. Ni nini? Umeelewa kwamba kuna murakaba wa nguvu na utakutukulia hatua kwa lile kosa ambalo kwamba wewe utakuwa umelifanya kosa kama hilo. Kwa hiyo na sisi tunapoelewa kuwa wakati wowote Mwenyezi Mungu ametuwekea murakaba, alam ya'lam bi anna Allaha yara, unapojua kwamba Mwenyezi Mungu akuona, na unapojua wakana Allahu alaikum rakiba, Mwenyezi Mungu yuwafuatilia, na kwamba lolote utakalokulifanya utalipwa, likiwa ni lema utalipwa mema, na ikiwa ni baya utalipwa mabaya. Huwezi kufanya jambo baya. Hii ndiyo haya. Haya, alhayau min aliman. Haya tulizungumza ni katika imani, na kwa lugha nyingine twaweza kusema yoyote mwenye haya ana imani, na tukuwa kinyume, asokuwa na haya Hana imani. Na ndiyo ukaambiwa alhaya wal iman fi qaran, haya na imani ziko sehemu moja, yani zenda pamoja. Kimoja kikikosekana na cha pili hakiwezekani. Haiwezi wewe ukawa una haya huna imani, na haiwezi wewe ukawa una imani kisawasawa na huna haya. Lazima ukiwa na imani hukulazimu uweko na haya, na lazima ikiwa huna haya inamaanisha imani yako haijakamilika, ina upungufu, sio ile imani itakiwao. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipita mahala akamwona mmoja katika Ansar ndani ya Madina humwedhea ndugu yake katika haya, yani huzungumza na ndugu yake, bana wewe mbona huna haya, mbona huifanyia mambo sampuli sampuli, mbona hututukanisha, mbona hutuaibisha. Kama hali na saa nyingine inayotokea ndugu kwa ndugu, ikawa ndugu mmoja yuwafanya mambo asababishe ukoo mzima utukanike, au mzazi afanye mambo isababishe ukoo mzima utukanike. Sasa hubidi saa ingine watoto wamwambie baba, miaka hiyo tena wewe hata haipendezi kufanya mambo kama hayo, hizo ni nguo gani unazovaa? Utasema huna watu, watu watatuzungumzia nini? Au mume awe hutoka sampuli sampuli kama hana mke ndani ya nyumba, au mke huitokea namna atakiavyo kama hana mume. Sasa akawa kuna ndugu yamwedhea ndugu yake kumwelezea kuhusu haya. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipopita akamsikia huyu ndugu namna anavyompa mawaidha, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, da'ahu, mwache, fa innal haya min al-iman, usiwe na haja kumwelezea, haya ni katika imani. Kama anayo imani atakuwa na haya, na kama hana imani hata ukamwelezea hawezi kuwa na haya. Subhanallah, hatari sana. Kadhalika ni katika imani dhabtul lisan. Kuna watu mashallahu utawaona hutunga hishma, huvaa nguo vizuri, lakini hadhibiti ulimi wake. Na kukosa kudhibiti ulimi ni upungufu katika imani. Tumezungumza hapa kwamba imani, mwenye imani huwa na haya, asokuwa na haya hana imani. Na katika mambo ambayo yadulisha wewe una imani ni kuudhibiti hunu ulimi. Katika kitu cha kusikitisha, kuna watu mashallahu huswali zipindi zitano, husoma Qur'ani, lakini yutliquna anana lisanihi, wameuachilia ulimi, huijizungumzia atakao, huona kama hawatotukuliwa kwa haya wanaoyazungumza. Na sahaba alimwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wa inna lamuakhadhuna mimma tatakallamu bihi alsinatina, sisi tutapatilizwa, yani tutaadhibiwa kwa yale ambayo kwamba yazungumza ndimi zetu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, thakalatka ummuk wa hal yakubu nnasu fi nnari ala manakhirihim, wafikiri watu wataingia kwa ajili ya pua? Pua hazitii watu motoni, illa hasaida alsinatihim, ila ni chumo la ndimi. Hizi ndimi ndio mara nyingi zitakao kuwaingiza watu motoni, nasalullaha salamata wal afia. Na ndio Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, wa inna rajula la yatakallamu bikalimatin min sakhatillah la yulqi biha balan, mtu aweza kuzungumza kilma kama kile cha kumkasirisha Mwenyezi Mungu, hajali yeye, hujiona na uhuru, atasema atakalo, atasema apendalo. Fayahwi biha fi nnari 70 hirifa, iwe ni sababu ya kuingia motoni miaka 70. Yeye huingia motoni kwa kile kilma. Hatari sana ulimi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam Safari moja aliulizwa na sahaba, ya Rasulullah, man najah? Sikiza masala wanauliza masahaba. Ona uzuri wa hamu, watu walikuwa na hamu na nini? Leo mtu akikuuliza masala ni mke wangu, mke wangu, mume wangu, mke wangu, mume wangu, basi matatizo mabaina sura wa rukuba. Sikiza masala ya watu wanavyomuuliza Mtume, ya Rasulullah, man najah, ni njia gani ya kuweza kuokoka na hasira za Mwenyezi Mungu? Mimi nataka kuwa mbali na hasira za Mwenyezi Mungu, njia yake ipi? Nionyeshe ni njia gani za kuweza kuniokoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, amsika alaika lisanak. Kitu cha kwanza udhibiti ulimi. Waliyasaka beituk, nyumba yako ikutoshe, tosheka na nyumba yako, siwe na haja kwenda huku na huku, dini yote utaipata ndani ya nyumba yako. Wabki ala khati'atak, lia kwa makosa yako uliomkosea Mola wako. Shahidi hapa, amsika alaika lisanak, uzuilie, udhibiti ulimi wako. Jua utazungumza wakati gani, jua utalizungumza neno gani. Sayyidina Abu Bakar as-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardhah alikuwa akiweka kijiwe chini ya ulimi. Akaulizwa, ma hadha ya Siddiq, ni nini hii ulioweka chini ya ulimi? Asema hichi ni kijiwe, nimekiweka hapa, nikitaka kuzungumza nafikiria hili nitakalo kulizungumza lina kheri, ikiwa lina kheri na kitoa, ikiwa halina kheri na kibakisha ndani. Akamwambia, hata wewe Siddiq, walladhi jaa bisidqi wa saddaqa bihi, Qur'ani imeteremka kukuonesha kwamba wewe ni mkweli. Akasema niliitwa mkweli kwa ajili ya hunu. Hadha alladhi awradani almawarid, huu ndio ulionifikisha paliponifikisha ni hunu, na huu aweza kuniondosha pale niliopo. Hunu ulimi hatari sana. Ibn Abbas asema kila asubuhi mwanadamu akipambauka, viungo vote humlingania ulimi kumwambia ittaqillaha fina, muogope Mwenyezi Mungu kwetu sisi. Fa innana bika, sisi twaendeshwa na wewe. In istaqamta istaqamna, ukilingana wewe ulimi na sisi viungo vingine hulingana. Wa in iwajajta iwajajna, ukenda kombo na sisi twenda kombo. Matatizo mengi yapatikanao ulimwenguni ni kwa ajili ya ulimi. Mtu hajali, atasema atakalo, atatukana huyu, atukane yule, amteremshe cheo huyu, amzungumze huyu kwa hili na lile, hajali. Na ndiyo angalia umuhimu wa ulimi. Sahaba alipokuja kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, inna shara'i'a kad kathurat alaina, sharia zimekuwa nyingi, fanya hili, fanya hili, fanya hili, fanya hili, mambo mengi katika Uislamu huhimizwa, fanya fanya mengi, sijui mimi nishikamane na lipi. Famurni bishai'in atashabbathu bihi, niamrishe jambo moja tu mimi nishikamane nalo bas khalas. Mambo ni mengi ya Rasulullah, mi nipe moja tu, nikishikamana nalo hilo nitafaulu. Akamwambia, la yazalu lisanuka ratban bidhikrillah. Taka moja, huu ulimi wako usiache kuwa majimaji saa zote wamtaja Mwenyezi Mungu, kwa sababu ukishakuzoeza ulimi wako kumtaja Mwenyezi Mungu hutoweza kutaja watu. Na siku zote aonao tamu kutaja watu ni kwamba hajui kwamba na watu nao wana ndimi tamu kushinda yeye, lakini anaelewa kwamba kuna wenzake na anaelewa kwamba yeye kama Mwenyezi Mungu amempa uwezo wa kutamka na wengine Mwenyezi Mungu aweza kuwapa uwezo, akawa na adabu kwamba huu ulimi mimi nimepewa kwa ajili ya kumtaja Mwenyezi Mungu, si kwa ajili ya kutaja watu mambo yao Na makosa yao na aibu zao. Kwa hiyo ukimuona mtu hadhibiti ulimi wake, ulimi wake umekuwa huzungumza kwa jambo ambalo kwamba halimuhusu, basi mjue kuna upungufu katika imani yake. Na ndiyo katika hadithi iliyopokewa na Imamu Ahmad aloisimulia ni Anas bin Malik, la yastaqimu imanu abdin hatta yastaqima qalbu, haiwezi kulingamana imani ya mja mpaka moyo wake uwe umelingana. Imani yako, imani yangu hailingani ila moyo ukiwa umelingana katika imani, umelingana katika taa. Kulingana yani ni ukawa sio mara uko mara huko mara waja mara huji. Qul amantu billah thumma istaqim, sema nimemwamini Mwenyezi Mungu, kisha lingana katika hiyo imani ulioamini. Usiwe na shaka ndani yake, usiwe na taraddudi ndani yake. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia haiwezi kulingana imani ya mtu ikawa imani yake ni mustaqimun fil iman hatta yastaqima qalbuhu, mpaka moyo wake uwe na istiqama. Wala yastaqimu qalbuhu, sasa moyo utaulingamanisha vipi? Hatta yastaqima lisanu, mpaka ulingane ulimi wako, ujue ya kuyasema, ujue ya kuyazungumza, ujue ya kuyaeleza. Na leo njia ya kuzungumza zimekuwa ni mutaaddida na mutanawia. Waweza wewe usitumie ulimi kuzungumza, lakini ukatumia maandishi katika social media, ukatype hichi, ukaposti hichi. Ni hukumu ya ulimi ule, ni kama uliozungumza. Angalia utaposti kitu gani, angalia uandika kitu gani, ujue ukiandikacho hukiandiki kwenye Facebook, wakiandika kwenye kile tuloambiwa iqra kitabaka, waandika kwenye kitabu chako. Wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin wa kullu saghirin wa kabirin mustatar sanaktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Mwenyezi Mungu asema tutaandika kila walochokitanguliza katika kukifanya, wa atharahum, hata kutembea. Wewe ulitembea kwenda katika mambo gani? Ulitembea kwa ajili ya nini? Matembezi yako yalikuwa lengo lake ni nini? Wa kulla shay'in, kila kitu, hakuna kilovuliwa. Ahsainahu, tumekidhibiti, fi imamin mubin, katika kitabu ambacho kwamba kiko wazi sana, hakuna mambo mbona hapa sioni vizuri. Na kitabu chenyewe husomewi. Iqra kitabak kafa binafsika alyawma alayka hasiba, soma mwenyewe, jihisabu mwenyewe, jieleze mwenyewe. Kitabu hichi, kanda hiyo mbele yako. CCTV ilikuwa ikikutukua, kama ulikuwa hujawahi kuona kwamba iko, Mungu amekuetea sasa hivi. Mbia ndege ilianguka, ilikosa ni ukosefu wa hali ya hewa, kuna satellite ilitukua picha, ujue ya Mungu basi iko kali zaidi. Nakumbuka mmoja alikuja akaja akawa kwenye jambo fulani, akachukuliwa video bila ya kujua, jamaa wakaituma, mwangalieni fulani huyu miskini, ikamwathiri ile video. Video yenyewe ilikuwa yaonesha uko kwenye hali si nzuri, haipendezi. Ikawa sasa hana raha. Kaja akaniita kunielezea nifanye nini. Nikamwambia mshukuru Mola wako kwamba ameweza kukuopa uelewe kwamba ikiwa binadamu waliweza kukutukua bila kujua, ujue kwamba Mungu siku zote hakutukua, siku zote. Ngaa hii sasa umetewa mpicha mmoja tu, zikija zote ni mangapi umeyafanya Mungu, tumeyafanya Mungu hajatufedhehi? Ni mangapi tumeyafanya Mungu ametustiri? Hili moja alhamdulillah limekuja kwa ajili Mwenyezi Mungu akupe tanabuhi urudi kwake. Na huyo alokufedhehi ajue amekufutia wewe dhambi.
Kila anaiona hii video akufutia wewe dhambi, zile dhambi za transfer. Wewe ukiangalia na wewe tahadhari, usiseme si mimi nimeona video nikaangalia. Ukiona video ya fedheha usiangalie. Umeambiwa qul lilmu'minina yaghullu min absarihim, fungeni mato kutazama ya sofaa. Ndio ngoja tuangalie watu miskini. Maana leo imekuwa msiba haizi social media. We leo ukipatwa na ajali hapa na sallallahu salama wal afya, badala watu kukimbilia kukuokoa mwanzo kupiga video ili asema ngoja tupate ushahidi, ngoja tupate, kila mmoja ana haraka atakaoneshe tukio lilikuwa vipi. Mwanzo msaidieni mwenzenu. Wewe uko chini atata, wewe utakutukua clip. Tumpigwa rasasi nyuma tukua clip. Msaidieni mwanzo. Subhanallah. Subhanallah. Hatari. Kwa hiyo hii pia ni wewe wamfedhehi mwenzako hapa, subiri ndio ukafedhehewe duniani, mbele ya watoto wako, mbele ya marafiki zako, mbele ya mzazi wako, mbele kila lile ulilofanya. Huyu si mlikuwa mkimwona kadhaa, angalieni. Mola, kama ulivyotustiri hapa kwenye ardhi yako, tutakuomba utustiri chini ya ardhi yako, na tuomba utustiri siku ya maonesho mbele yako ya Rabbi. Penda kumsitiri mwenzako. Man satara musliman fi dunya satarahu Allahu fi dunya wal akhirah. Ukimstiri mwenzako hapa, Mungu atakustiri hapa na kesho. Na mfedhehi mwendani wako, mwenye kumfedhehi fulani amefanya kadhaa, jambo umefanya wewe na yeye, urudi kisha uelezee watu, haifai, ni makosa, ni madhambi. Hata kama alikukosea, hata kama alitukana, simfedhehi mwandani wako kabisa. Aibu imekudhihirikia wewe, msitiri. Kwa mwandani wako haikumdhihirikia wewe, uketi naye mwema ule ule, umeulizwa. Penda tukueneza, angalia fulani kadhaa kadhaa kadhaa, ujue kibati chako kimotoni. Waman tatabaa aurata akhihi tatabaa Allahu auratahu waman tatabaa Allahu auratahu aflahahu wa in kana fi qa'ri baiti. Mwenye kupenda kufuatia aibu za wendani wake. Kuna watu wapenda, yeye hasikizani na fulani, ataka watu wajue aibu yake, nuksani yake, upungufu wake, weakness yake, ataka kila mmoja amuunge kwa ile fikra alonayo yeye. Basi aande tena, tena hamumjui bwana yule ana na kadhaa na kadhaa. Kwanza hii ni si tabia ya Muislamu, ni tabia ya mnafiki. Mtume sallallahu alaihi wasallam asemaje mnafiki? Alama yake, wa idha khasama fajar fajar, akiteta hulepuka. Ukiona mtu ameteta na mtu kisha aje kuelezea, bwana ule bwana mimi siku zote naona shekhe bwana, lakini kumbe hafai hata ndururu. Hii ni alama ya unafiki. Usimwambie wewe, lakini wewe jijue. Ukiona tabia hii, ukikosana na mtu enda kumwelezea huyu na huyu, bwana fulani tumegombana kidogo, fulani tumedarana kidogo, lakini yule bwana kumbe si mtu bwana, menitukana hakunisaza. Sasa wewe lengo lako kuja kunielezea mimi nini na mimi nitete na yeye? Hii ni alama ya kike. Mwanamume huwa hana tabia hii. Mwanamume akikosana na mwendani wake hujua ndiyo maisha. Kugongana, Waswahili kwambiaje, kata na mtungi haziwati. Kugongana, basi mimi na wewe tumekhtalifiana, mimi na wewe, ya nini kwenda kuelezea? Wa idha khasama fajar, akigombana hulepuka, ataka na wengine nao waelewe mabaya ya mwenza ya huyu. Haifai. Hii ni tabia mbaya sana. Na kuna wengine ni mashekhe wana tabia hii. Yeye amegombana na mtu basi bado hatosheki, ataka na wengine pia wagombane, wamuiwe ule si shekhe, ule ni kadhaa. Haifai, haramu. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kupenda kufuata fuata tabia aibu za wenzake, Mungu naye humfuatilia aibu zake, na Mungu akifuata aibu zako hukufedhehi mpaka za nyumbani. Nasallallahu salama wa afia. Mstiri, sitiri wenzako na wewe usitiriwe. Kwa hiyo ujue Moyo hauwezi kulingana ila baada ya kulingana ulimi. Wala yadkhulu aljannata, na hawezi kuingia peponi, hatta ya'mana jarahu bawaiquhu, mpaka jirani yako awe haogopei vitimbi, haogopei utamtimba. Ukijiona wewe majirani wote hukuogopa, usitafutie balaa hoyo, he, hapigiwi ngoma uteza, si sifa. Kuna majirani wengine huifakhiru sema, mi hapa mtaani watu wote wanijua baba, ukinikopesha 100 ukulipa 1000. Hiyo si sifa, hiyo ni ila kubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisemaje? Almuslimu man salima nnasu minhu walmuminu man amanahu nnas. Muislamu ni yule ambaye kwamba watu wamesalimika na wewe, min lisanihi wa yadi, ulimi wako hautukani watu, mkono wako hautukui cha mtu. Walmuminu man amanahu nnas, muumini ni yule mtu kwambia nenda kwa fulani, mashallah, hey, usimkurubie huyo, tahadhari. La haula wala quwata illa billah. Mtu mbaya ni yule ambaye kwamba man yuttaqa sharru, huwa watu muogopa. Ukiona wewe watu wa kuogopa, ujue wewe ndio mtu mbaya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mtu mzuri ni yule ambaye kwamba watu hawaogopi, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna muogopao. Kila mmoja akiwa na jambo haogopi kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata mtumwa akija akimshtakia, hata hayawani akija akimshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuja ngamia akamshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaja, alikuja maswahaba akasema, ya Rasulullah, ngamia wangu amekuwa harun, yani amekuwa na kiwi, ukimkurubia atakukuuma. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, lazima nyinyi mmemdhulumu. Sema, ya Rasulullah, hatujamdhulumu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja akamwambia, ya Rasulullah, usiingie, ngamia hatari, huuma watu. Akasema hawezi kumuuma mtu ila mtu amemkosea. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja, yule ngamia akainamisha kichwa mpaka shikioni kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume na hadithi sahihi, hadithi sahihi, haina mushkili. Akamsikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, si mmemwambia huyu amenishtakia nyinyi mwampa kazi nyingi na chakula kidogo. Yule bwana akasema, wallahi ya Rasulullah, ni kweli, na kuanzia leo simfanyishi tena kazi, nitampa kula bila kazi. Ule ngamia kisha akamsujudia, akasujudu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba akamwambia, ya Rasulullah, kwa nini na sisi huturuhusu tukusujudia? Akamwambia, la, haifai kusujudia, haifai sijida illa kwa Mwenyezi Mungu. Walau kuntu amiran ahadan an yusjuda li ahadin la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha. Ndio maana hii hadithi ilikuwa kwa hapa. Hii hadithi haikuja tu Mtume akasema lau kuntu amiran ahadan hivi hivi, yani Mtume tu amekaa, jamanini, kama ilikuwa mimi ningeamrisha mtu kusujudu angemsujudia, ningeamrisha mwanamke kumsujudia mumewe. Kiswa chake ni kwamba ngamia alisujudu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba nao akanena, ya Rasulullah, ikiwa ngamia ukusujudia? Akanena, la, haifai sijida ila kusujudiwa Mungu. Na mimi ingekuwa yafaa sijida, basi ningeamrisha mke amsujudie mume, lakini haifai sijida. Hii haikuwa katika masala ya kuonesha kwamba hey, nyi wanaume mwache chenu, wanawake walikuwa wasujudie. La, sababu ilikuwa ni masahaba waliomba wapewe ruhusa, na riwaya nyingine wasema kwamba walikwenda katika msafara wa mtume, walitumilizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaona wafalume wale waliotumwa, watu wao wakija kwa wafalume wao hufanya nini? Huwasujudia. Waliporudi wakamwambia, ya Rasulullah, wewe ni haki ya kusujudiwa kuliko wale wafalume. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakataza, ndio akanena maneno yake mashuhuri, lao ingekuwa sijida yafaa kusujudiwa mtu, ningeamrisha mwanamke amsujudie nani? Wanawake wasujudie nani? Waume zao. Lakini sijida haifai. Kwa hiyo yoyote anayeishi na huku akawa aogopewa vitimbi, Basi ajijue huyo ndiye mtu mbaya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si fakhri wewe kuogopewa kwamba waweza kudhuru, waweza kutimba. Baba ule akikuamulia, ule akikutimba, ule waweza kukutia ndani ukasahauliwa. Si fakhri. Fakhri ule, mashallah, ule tangamano lake zuri, ule muamala wake mzuri, ule una imani, ule una tabia njema, ule mpole. Ya salam. Wa antum shuhadau llahi fi ardhi, Mtume atuambia na nyinyi ndio mashahidi wa Mungu katika ardhi yake. Mnapomshuhudilia mtu kwamba huyu ni mtu mzuri, na kwa Mungu huwa mzuri, napo mnamshuhudilia, kila mmoja sema bwana, kwandia jirani huyu hapa hakuketiki, hakukaliki, hakuna amani, hakuna hili. Kwandia huyu kazini hapa imekuwa balaa. Hii si tabia njema. Tanaqudhu alkhiyana walkadhib maa aliman. Ikiwa imani, kudhibiti ulimi ni katika imani, na kuna mambo ukiyafanya yanaenda kinyume na kuwa wewe una imani. Moja ni urongo, moja ni khiana. Wajua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba viumbe tofauti tofauti, akajalia kila kiumbe kiloumbwa na Mwenyezi Mungu kina tabia kuandia kuumbwa na ile ule uumbwaji wake. Kila kiumbe, miti Mungu amejalia ina tabia ya umiti. Miti Mungu amejalia ina tabia ya umiti, maumbile yake, kila mti una tabia ya umti. Malaika Mungu amewajalia wana tabia ya kiumalaika, la yasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna, ni tabia yao Mungu amewajalia. Wanyama kila mmoja Mungu amemjalia ana tabia ya unyama. Ndovu ana tabia ya undovu, paka ana tabia ya upaka, mbwa ana tabia ya umbwa, samaki ana tabia ya usamaki. Hata kawa vipi, ni kuisitiri tu ile. Utaona mbwa wengine wamelelewa mpaka wamezoea mambo ya kiubinadamu. Akija mbwa mfanyia mtu namaste lakini ile tabia ya umbwa iko, yale mazoea tu, siku ya siku hudhihiri. Ila mwanadamu Mungu amemjalia hana tabia maalumu, ni kopi. Mwanadamu tabia yake ni kufanya nini? Ni kukopi. Mwanadamu ameumbwa ni empty, hana tabia maalumu. Mwanadamu ameumbwa hana tabia maalumu. Miti, majiwe, jiwe lina tabia la kiujiwe, hata ukalifanya nini litabakia na tabia ya kiujiwe. Mti utabakia una tabia ya kiumti, jua lina tabia la kiujua, mwezi lina tabia ya kiumwezi, mai yana tabia ya kiumai. Hata ukafanya nini hubakia tabia yake ya kimai ni yale yale. Hayawani nao, hata kuna bwana mmoja alikuwa akishindana mwanachuoni akielezea masala kama haya, akasema lakini mimi nina paka wangu nimemlea, hana tena tabia ya upaka. Akamwambia haiwezekani. Mfalme huyo amwambia mwanachuoni, haiwezekani, lazima ile tabia ya kiupaka iko imejifita tu. Akamwambia hana kabisa kabisa kabisa. Akamwambia sawa, nialike mimi nitakudhihirishia kwamba wewe paka wako amejificha tu na tabia ulomlea nazo, lakini ule upaka, tabia ya upaka bado imo ndani. Kamwambia sawa, Ijumaa lunch kwangu. Ule shekhe Ijumaa, baada ya hutuba ya Ijumaa akatoka na majuba yake mpaka nyumbani kwa mfalme. Meza imetandikwa na paka uketizie na zakula wazi, paka uketizie tu. Umeona huyu hali mpaka ni umwekee. Mwambia sawa, waniruhusu, watu wameketi mezani, waniruhusu nikuoneshe kwamba huyu paka tabia yake ya upaka anayo? Akamwambia naam, niruhusu. Shekhe akatia mkono mfukoni, kumbe ana kipanya kitoto, akakitoa akakiweka mezani. Hapa akakimwona panya akustahimili, bila meza, hataki kujua kuna chakula, mbio tawanya tawanya zakula. Akamwambia si nilikwambia? Nilikwambiaje? Kweli umemlea, amezoea mambo yote ulomfundisha, lakini bado ndani yake kuna tabia ya unini?
Ya upaka. We ule ng'ombe mfundishe utakavyomfundisha, lakini kuna wakati ile tabia ya ung'ombe itamdhihirikia. Huoni ng'ombe ametaba tabia ya punda wala punda. Punda na tabia ya kiupunda, na ng'ombe ana tabia ya ung'ombe, na kondoo ana tabia ya ukondoo. Angalia wewe siku zote kondoo we kwa na mbuzi, lakini kondoo henda kikondoo, likiamua halitaki kwenda pale pale, utaligogota liko tu. Nini? Ana tabia ya nini? Ya ukondoo, hata anyonye kwa mbuzi. Ila mwanadamu peke yake ndo ameumbwa hana tabia maalumu. Ndio akawa Mungu alijua kwamba ametuumba sisi hatuna tabia, tabia yetu twapenda kukopi, akatwambia mukitaka kukopi, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kopi ni hapa. Kopi vipi alikuwa kila kopi ule kama yeye. Vipi alikilala kopi ulale kama yeye. Vipi alikizungumza na watu kopi uzungumze kama yeye. Vipi aliamiliana na watu kopi. Hakutuata kwamba sisi tabia yetu nkukopi, asituoneshe tukopi wapi. Hichi hapa kitabu, nyi mmepewa mabuku, tuandike kutoka wapi kitabu hichi? Kweli wewe uje uandike mingine sio yaliyomo kwenye kitabu. Kitabu nyi mmepewa mabuku, mwambie bwana leo mwataka muandike ziliomo humu ndani. Yaliyomo ndani ni math, wewe uandike physics. Kosa la nani? Mwanadamu yoyote atakaye kukopi siko kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kosa ni lake, kwa sababu Mwenyezi Mungu ashakuwekeza. Ukitaka kukopi wewe uko empty. Ukitaka kukopi mkopi Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kila matendo, na ndiyo kufaulu kwako, na ndiyo we mtihani utapata A. Ikiwa hukukopi kutoka kwa Mtume ukakopi kwingine kokote, tarajia Z, hata usitarajie E wala C. Siku moja kulikuwa kuna mfalme akitembea porini, akaona mbwa mwitu huzaa, akawaambia askari wake, fanyeni bidii, yule kijana akizaliwa, kabla kijana hayamuona mama na mama hayamuona kijana, mukitukue kile kijana cha mbwa mwitu. Leo kakimbia, alipozaliwa tule mbwa mwitu akizunguka, wa jamaa ameshamtukua, hakumuona mwanawe wala mwana hakumuona mama. Akalelewa na mfalme, akalelewa mpaka akawa mkubwa, melewa mbali, melewa ndani ya nyumba. Akawa ule mashallah hutembea pale kuna mbuzi tena. Akalelewa akawa asubuhi mwenyewe huchomewa mishakiki akipewa, hapewi hata nyama mbiti ili asizoee, asahau kama yeye ni mtu wa kula nyama. Mtana huchomewa kuku wa kuchoma, yani yeye huchomewa chomewa kusudi zile ziwiti ziwiti asizile. Akazoea namna hiyo. Siku hiyo mfalme akasafiri kwenda mahala, akawatia wafanyikazi waendelee kama kawaida kumlisha. Wale jamaa bwana na wao wakaona mfalme hako, wakasema leo holiday, twendeni out. Wakatoka wakasahau kumwekea chakula. Ule kaketi, asubuhi hayapata chakula, mtana hayapata chakula, usiku akalala na ndaa. Asubuhi akiinuka kuna kibuzi upitapita pale kirukia, akakiswaga swaga. Jamaa akirudi, mbwa mwitu kibuzi amekila. Mfalme naye akaingia, wapi ule kibuzi? Akamwambia ameliwa na mbwa mwitu. Alimzungukia, wewe nani alikwambia kama mamako ni mbwa mwitu? Maana hukumuona hata mamako, uliwaie kama wewe asili yako nkula wanyama. Ni nini? Ile tabia ya umbwa ilidhihiri hapo. Sasa binadamu ukimwona amedhihiri na lolote, ujue ni tabia ameikopi. Na ndipo ukaona, umeniona mimi hapa, hii kofia hii nilivyoivaa ni kukopi. Sikuzaliwa mimi uvaa kofia, niliona kumbe ukivaa kofia na kanzu rangi moja hupendeza, nikakopi. Mwingine akavaa buluu, mwingine akavaa, na ule umeona amevaa fulana, ameona ukivaa t-shirt kumbe haswa ikiwa ya timu fulani na suruali rangi fulani, ukivaa kanzu bila kofia amekopi. Kwani wewe kwa nini uvae kanzu bila kofia? Umeona kwamba kuna watu huvaa kanzu bila kofia. Mwingine akaona avae kanzu ya melimeli.
Akaona kwamba siku za joto ukivaa kando ya melimeli hupunguza nini? Joto. Mwingine ameona ukiwa livu watendevu, uyulikane tu ukionekana ni wana mwanadamu ni kopi buht. Basi ukiingia kwa wanawake ndio usiulize. Ukiona kitu kwenye TV akataka hapa sasa. Mume wangu kuna mashuga yametoka mapia Dubai, sio wati wenyewe, wewe angalia mashuga ya kwenu huku Uswahilini. Mpaka mashuga ya Kiswahili yamepotea kabisa. Walianda sijui mabaya mabaya mpaka mabaya kweli yamekuwa mabaya. Shuga limekuwa mpaka 30,000. Nini? Ni kukopi kote. Memwona mwanamke ametia makeup mpaka huku, ametia wanda. Wanda mpaka huku, na yeye atakutia wanda mpaka huku. Fulani amefunga wigi fulani, na yeye ataka kuvaa wigi fulani. Bas wanadamu ni copy paste. Yeye ameona huku, hataki kuangalia hili ni sawa, hili naliweza, hili siliwezi, mimi nataka kukopi. Wengine sasa henda akakopi paka maina. Ataka ateze boli kama fulani, mkopi amwangalie, ukamwona mtu mekatanyia kama fulani, mwisho paka kwenda ule huweka bega yao na yeye ukamwona ameanza kuinamisha bega yao nini? Siku hizi amekuwa wankulia fulani na ule akenda, siku hizi amekuweka fulani, meweka kiduku na yeye ametaka kuweka kiduku. La haula wala quwwata. Mwingine nyewe huku mezitia rangi, mwingine mekota, moyo kukota kusuka. Manake wanawake sisi twaiwa wasuka wenyewe wanawake, siku hizi wanaume husukwa wenyewe. La haula wala quwwata. Sasa huyu mwanadamu ambaye tumeelezea tabia yake ni nini? Kukopi. Mwanadamu hana tabia maalumu, tabia huja kwa kukopi. Na ndipo leo katika hotuba ya Ijumaa tukasema kijana huathirika na nje 60%. 60% katika 100% zimebakia ngapi? 40. 40 iliyobakia 20 ya nyumbani, 20 ya wapi? Madrasa. Lakini 60 hukopi barabarani, ndo maskani, bolini, bichi, sijui wapi. 60 ye hukopi. Yani huathirika zaidi na nje kuliko kuathirika ndani. Usiposimama imara, khalas. Sasa ni nadira wale vijana. Kwa nini wewe huoni vijana humkopi babao? Sababu baba hakai sana na nani? Na watoto. Watoto hukaa sana na wenzao, hukaa sana na marafiki zao, hukaa sana, hawapati kukopi kutoka kwa baba. Sasa huyu mwanadamu ambaye kwamba tumemwelezea kukopi, tabia yake ni kukopi, na akawa Mwenyezi Mungu amemwelezea kopi yako watakaoitoe kutoka wapi? Kutokamana kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atwambia kwamba huyu mwanadamu aweza kuwa na imani na akawa na tabia yoyote. Mumin, mtu aweza kuwa na imani na akawa tabia yake mkali, umwambialo akawa mkali, yawezekana? Na ni mumin? Yawezekana. Mumin aweza kuwa, mtu aweza kuwa na imani na kama tabia yake hapendi kunena na mtu. Si kuna watu wewe ukataka kumtisha story, salamu alaykum, salam, vipi? Alhamdulillah, mzima mzima, una neno? Sina neno. Hakutilie yeye, wewe muulize, muulize ale paka bose, una nini bwana, ninakudhi? Ha, tabia yake hapendi nini? Mazungumzo, tabia yake. Au hamuona watu kwa namna hiyo? Yaani Waarabu kwambia mizajuhu barid, tabia yake baridi, hataki story. Salamu alaykum salam, kwisha. Na mwenyewe saa ingine hubahatika akapata mke kama yeye, wakita mpaka pengine kwa wiki hunena mara mbili tu. Mke haneni na mume haneni. Na ukapata mtu tabia yake kinangunangu, unajua kinangunangu, shiriku, yeye hunena salala, watamani umwambie hunyamae, nafikiria hunyama, hata akilala pia hunena usingizini. He, Na akawa ni mumin, lakini tharthar, tabia yake kunena, yawezekana. Kwa maana yakubalika mtu ni mumin na akawa ni hunena tu, yeye hachoki. Si kuna watu huishi kwa maneno? Si kuna watu kazi yao kuigiza maneno tu, anene apate senti. Kadhalika kuna watu tabia yao ni ubakhili. Bakhili hakuna kama yeye. Mumin lakini bakhili. Chajinja hakendi ntebe. Wewe mwekee, mpe, mwambie bosi, hizi senti zako 1000, iweke 1000, 500, 200, 150, zitanganyishe 3000, 500, 3, kisha akitia mkono mfukoni aiua 50 pia ikeia, ataishika 50 moya kwa moya itoe, haitoki nyingine, wala hakosei. Hayajaliwa akakosea akatia mkono akavuta 500, sio akiitoa ataitoa ile ile 50, na kama 200 atakutolea ile ile 200 katikati ya wendani wake ataitoa. Mashallah, sura manake mabakhili kwa kuiwa senti, lakini ni mumin. Yani mumin aweza kuwa nani? Bakhil. Tuko hapa ninapo mahala mimi nitaka kupapigilia upaelewe. Mtu aweza kuwa ni muumini akawa mkarimu, mashallah, haogopi kutoa, hutoa mpaka rasilimali yake. Ukimwambia wewe bwana, wewe sasa wewe hata rasilimali hutoa, kisha utapata wapi? Atakwambia kwani hizi mimi nilizipata wapi? Ni akili yangu, ni taufiki ya Mungu. Kwa hiyo kama aliweza kunipa hizi na kuwa na yakini katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Mwenyezi Mungu akimpa mja neema, neema kama ile asiwaneemeshe wendani wake, huiondoa kwake yeye akawapekea mwingine. Na tuliwahi kutoa kisa cha ule kijana na Nabii Allahi Musa. Alimwambia Nabii Allahi Musa, mimi nina ombi nitakaoenda ukaliombe kwa Mungu. Wewe si uzungumza na Mungu kila siku, kila mara ukienda maraini tumwa hauawi, wewe nenda tumwambie tu takiani wewe. Nabii Allahi Musa, mambo gani haya kwenda kuomba pasa? Wewe mimi kutuma, wewe nenda. Nabii Allahi Musa akaona huyu kijana hana akili. Ombi lenyewe ya Musa, ukaenda kwa Mungu mwambie Izudini hukwambia ikiwa umemwandikia kufa miaka 60 basi miaka 35 na ule utajiri wake wote mpe wakati wa ujanani, huna haja kuweka mwisho mwisho, maanake wengine huwa matajiri uzeeni. Takuwa wanne huwezi, takwenda pahala huwezi, sukari imekushambulia, pressure imekushambulia, umekuwa ukitaka kula shatupigwa sindano ya paja, sindano ya tumbo, sindano ya mkono, moya ya sukari, moya ya pressure, moya ya kula iye cholesterol. Ili ina unishinda mimi. Kiswahili halina ina nzuri na lisiwekwa kata kwa Waswahili. Tuko basi ule Nabii Allah Musa akaona maneno gani haya, akaenda siku hiyo mwenyewe na mikati na Mwenyezi Mungu, akaenda maliza huondoka. Mwenyezi Mungu akamwambia, lakini wewe si umepewa salamu unete, wewe umetumwa kwangu mimi, mbona usitoe usiulete huo ujumbe? Nabii Allah Musa wewe si umeambiwa tumwa hauawi, ete tuona ujumbe na Mwenyezi Mungu aujua. Akamwambia ndiyo ya Rabbi, kuna kijana ameniomba kadhaa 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 kadhaa. Akamwambia sisi tumemkadiria ataishi miaka 70, kwa hiyo miaka 35 mimi nitampa utajiri wa kisawa sawa, baada ya hapo tutamfungia. Haya, Nabii Musa akirudi akamwelezea yule kijana, Mwenyezi Mungu akamfungulia. Alipofunguliwa yule kijana, na yeye Mungu akamjalia akawa na roho ya imani. Kitu cha kwanza alokifanya akawa henda kila maskani. Hey, wewe wajua kazi gani? Mi sarmala. Twende kwa redi pale, mpeni vitu vya ufundi wa sarmala. Wewe wajua kazi gani? Mimi najua makanika. Twende duka la hardware, nunulie vifaa vya makanika. Wewe mimi plumber. Ingia hapo, nunulie vitu vya maplumber. Wewe wiring. Akawafungulia vijana kazi, ikawa ule mji hakuna kijana ila ana kazi yake.
Yeye hajajenga, lakini yeye huangalia maslahi ya watu. Akajenga nyumba ya wageni wakija, wale ambao hawana mahala pa kushukia watashukia hapa. Akajenga maspitali, akajenga madrasa, yani akafungua milango ya kheri. Sasa Nabii Allah Musa unaye kwa zombo, mwangalia huyu, si ajua kwamba aliambiwa mpaka miaka mingapi? 35. Imefika miaka 33, bado miaka miwili, mbona huyo hajajenga hata nyumba ngaa Nyali kule ya kumpatia income? Ikikoma hapa, tumesahau we kazi yako nini? Fundi wa funguo, kapewa spare. Maana ndoa yao sana hapa mafundi wa funguo, ukiwa tukwataye itakuwa ndo wanaotupromote. Ikifika miaka 35, Nabii Allah Musa sema kijana huyu khalas, sasa hapati tena income, hakuna tena yani hapoi tena misaada, tafungiwa misaada. Imefika mwaka 36, huona ule kijana bado. Sasa Nabii Allah Musa katika akili yake, Mungu hawezi kusahau, Mungu hasahau. Lakini kuna siri gani Mungu amenena miaka 35, mbona huu wa sita na bado huendelea wa saba? Sasa na Nabii Allah Musa amekuwa na hamu ende akajue kuna siri gani bado huyu kijana hufungukiwa na mambo. Amekuwa hatamani kuonana na Mungu kama alivyokuwa akitamani zamani kwa ajili ya kwenda kujua mambo ya utume, ataka kujua siri ya huyu, na Mwenyezi Mungu hamuiti. Mwaka 38 akaitwa. Mwenyezi Mungu akamwambia, ya Musa, najua hamu yako sikuja kama uliokuwa zamani, hamu yako nkuja kujua siri ya huyu kijana, lakini nataka nikwambie, mimi huwapa wasotoa mabakhili, mimi huwaruzuku nao mabakhili. Huoni ya Musa itakuwa ni uadilifu, huyu huwasaidia waja wangu, mimi nimfungie riziki yangu? Kuna watu mimi huwasaidia, huwapa riziki yangu, riziki yao haionekani na watu, na mimi huendelea kuwapa, sikuwafungia. Huyu ambao hunisaidia waja wangu, huwalisha waja wangu, huwaneemesha waja wangu, mimi leo nimfungie, waona itakuwa ni uadilifu ono ya Musa? Kwa hiyo huyu ni kweli nilikwambia miaka 35, lakini nitamruzuku na kumfungulia riziki yangu mpaka kufa kwake. Unaona? Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kwamba kila siku kuna malaika wawili huteremka duniani. Hawa hawana kazi, kazi yao ni kuja kuomba Mungu tu. Hawa huteremshwa kazi yao kuomba Mungu tu. Hasikiza kazi yao ni dua yao ni ipi? Allahumma a'ti munfiqan khalafa. E Mola, kila atoae mpe badali nzuri. Wewe umetoa 500 ya Kenya, malaika wakwambia mpe 500 pound. Na wa pili dua yake Allahumma ati mumsikan talafa. E Mola, ule ambaye hataki kusaidia wenzake mpe kupotea. Ndipo pale kupotea pesa si kwamba utizie 500 ukitia mkono haiko. Umetia 500 mara unakwenda kununua mongoka, umeipoteza kuipoteza, aliniambia natija kula mongoka nini? Umetia 500 umekwenda kununua zitu la yusminu wala yughni, sijui kuna mabofu mabofu yao, ukila mwenyewe baada ya kula huisi umekula nini, ndaa bado ipo. Umeingia supermarket ukanunua zitu, karatasi ni ghali kuliko zile humo ndani. Kwani wewe utakula karatasi unataka kuliwa kile humo ndani? Lakini Mungu tu ameandika, si hutaki kusaidia wendani wako, zitapotea hivi hivi, zitakwenda harijajo. Sasa mumin aweza kuwa mtu ni ana imani na akawa bakhili. Mtu aweza kuwa na imani na akawa hujitolea. Mtu aweza kuwa na imani akawa mteshi, ukizungumza naye ateka na wewe. Mtu aweza kuwa na imani akawa ana tabia ya kununa saa zote. Maana kuna watu utafikiri mmoja katika tupu za binadamu meno. Kuna watu utafikiri katika tupu ya binadamu meno, meno yao hayaonekani saa zote. He, meno si tupu. Haswa sisi wanaume, Yatakana saa zote ukimwona mtu asmile, maana mke mambo kusmile mbele ya wanaume sio ukimwona mwana Sheikh Sama, hey, mwana wewe hey. Mwanamke ukionana na mwanamume ambaye si maharimu yako nuna, usijipendekeze. Sheikh salamu alaykum, eh. Lakini sio Sheikh salama hey. Mambo gani tena haya? Lakini wewe mwanamume, na pangine huyu mwanamke akionana na mwanamke mwandani wake hamsalimii kama alivyomsalimia Sheikh. La haula. Anti ujambo. He, Sheikh kule umemfungulia meno huko anti ujambo. La haula wala. Ukiwa na wanawake wendani wako tabasamu, jivunde vunde sawa, lakini mbele ya mwanamume kazana, salamu alaykum. Salam Sheikh. Salama nana, salama. Lakini na wewe mwanamume ukiwa mbele ya wenzako salamu alaykum. Angalia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam asemaje? Idhal taqal muslimani, wakikutana Waislamu wawili wakasalimiana, fatasafaha, wakapeana mikono, huteremka rehma 100 99 li'adhamihima bishra, yule anayekuwa na bishra, yani uchangamfu zaidi, hupata 90. Yani mmeonana, salamu alaykum, salam, mzima bwana, mzima. Wewe utatukua moya tu, 99 zitakuwa wale mwandani wako, lakini nyote mkawa salamu alaykum, salam bwana, Harith salama, habari ya Nairobi, mzima, karibu sana, tumefurahi leo kukuona. Na yeye kawa na yeye amefurahi, ametabasamu. Angalia wengine hata akitangaza habari utaona akitangaza na huku smile, wewe mwenyewe utaona raha kumsikiliza. Umesimama pale kutangaza kifo wewe, habari nzuri, lakini umesimama twawatangazia la haula wala taratibu Israeli wewe na nani. Sasa hizi ni tabia, lakini kuna tabia mbili hizi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia yutba'u almu'mini ala alkhilali kulliha, mumin aweza kuwa na tabia zote illa alkhiyanata walkadhib. Tabia mbili hizi kwa mumin hawezi kuwa ni mumin na anazo tabia hizi. Tabia mbili, ya kwanza alkhiyana, mumin hawezi kukhini, na ndio kaona Mtume sallallahu alaihi wasallam hata anayekukhini, wajua jambo lolote sisi tumeruhusiwa, man i'tada alaikum fa'tadu alayhi bimithli ma i'tada alaikum, yoyote anayekukufanyia uadui na wewe mfanyie vile vile, ila khiana. Tumeambiwa wala takhun man khanak, Mtume asema alokukhini usimkhini. He, Mungu atuambia akufanyia uadui na wewe mfanyie vile vile. Mtu amekupiga kofi, hakikisha umempiga vile vile. Ametumia vidole vitatu vitatu, usiongeze cha nne. Sio kofi wewe ukarudisha ngumi, umeruhusiwa kofi upande wa kulia. Sasa yeye utumia lefti na wewe itabidi utumie lefti. Wengine lefti haifanyi kitu ila kwenye kujisaidia tu choni. Sasa yeye lefti ndio ifanyao, amekuandika lefti ya kisawa sawa. Na wewe pia tumia lefti. Bahati yako mbaya, sema mimi kama mimi siwezi kumpiga mtu na lefti. Licha hata kupiga kigoma siwezi kwa lefti. Huona kama si utumii hun. Lakini kuna mtu huwa akiutumia ndo watumika kweli kweli. Lakini ndo sharia, lefti lefti, right right. Sasa sharia ya Kiislamu yatuambia man i'tada alaikum fa'tadu alayhi, amekufanyia mfanyie tit, ila khiana. Khiana, kwa sababu haitakiwi muumini awe na khiana. Yutba'u almu'min ala alkhilali kulliha, mu'min aweza kuwa na tabia zote illa alkhianata walkadhib. Hawezi kukhini mu'min, hawezi kuwa mrongo. Ukimwona mtu usema urongo, na wengine hukwambia mimi hodari kwa urongo, mimi sina mtu naweza kumpanga panga mtu, njue hana imani. Sababu Mtume asema mu'min hawezi kuwa na urongo. Bali sikilizia nkumalizia. Kwa hiyo khiana haifai. Hata mtu akikukhini, sema alinikhini ule siku moja bwana, na mimi lazima nimukhini, haifai. Wala takhun man khanak, alokukhini usimkhini. Nikumalizie kwamba imani na urongo hazikubaliani. Sikiza, sikiza kwa makini.
Safari moja Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa masala kama haya, ya Rasulullah, ayakdhibu ayasriqul mumin, mumin aweza kuiba? Mumin hakuulizwa Muislamu. Unajua katika Uislamu na imani ni zitu tofauti. Mumin ana daraja zaidi kuliko Muislamu. Qalat al-arabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna, hamujakuwa na imani nyinyi Waislamu tu, kama hali ya wengi katika sisi. Kichambechole mzungu alisema alikwenda kutembea, ni mzungu au ni nani, alikwenda kutembea Arabuni kisha akaenda uzunguni. Akaulizwa, umeona tofauti gani baina Arabuni na uzunguni? Akasema, ama Arabuni nimeona Waislamu bila Uislamu, Waislamu wengi lakini Uislamu hakuna. Ama uzunguni nimeuona Uislamu, Waislamu tu hakuna, lakini Uislamu uko kisawa sawa. Yani tabia za Kiislamu zitele uzunguni, lakini Waislamu tu miskini hakuna. Lakini Arabuni Waislamu tele, lakini hawana tabia ya Uislamu, ni Waislamu bila ya Uislamu. Na kule uzunguni ni Uislamu bila ya Uislamu. Wao wana tabia za Kiislamu, lakini wao wenyewe si Waislamu. Ama Arabuni ni Waislamu, lakini wao na tabia za Kiislamu tofauti. Sasa mumin, Mtume sallallahu alaihi wasallam aulizwa, ayasriqul mumin, mtu aweza kuwa ni mumin na akapiga jembe mahala kama wafanyavo haswa kwenye wafanyao kazi ya makaunti, mewekwa yeye kwenye department fulani ya kaunti, sema bwana utakufa maskini, kupata ni hapo na uchaguzi karibu, patiliza na wewe. Hey, haki ya watu kufa maskini, kufa maskini, lakini kutajirika kwa mali ya watu haram, mche Mungu. Lakini Muislamu aweza, muumini aweza akajepa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema qad yasriqul mu'min, mu'min henda akapotea akajepa. Haya, kaulizwa lingine, ayazni almu'min, mu'min aweza kuzini? Yani mu'min aweza kuzini akawa na kimada? Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema qad yazni almu'min. Mtu mimi mzinifu, mimi ni mu'min. Mu'min aweza kuzini, mu'min aweza kujepa, lakini wewe ukaambia fulani mwizi ule, mimi mwizi, ukawa mkali. Lakini sikiliza, tabia gani muumini hawi nayo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akaulizwa, ayakdhibul mu'min? Ha? Ayakdhibul mu'min? Je, mu'min aweza kusema urongo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema la yakdhibul mu'min, mu'min hawezi kusema urongo. Kisha akasoma aya, innama yaftari alkadhiba alladhina la yu'minuna biayati llah. Azua urongo ni yule asoamini, asokuwa na imani na aya za Mwenyezi Mungu. Pangine ni kuelezea urongo ni nini? Urongo ni kuelezea kinyume cha tukio. Tukio lolote lilivyo ni hivyo, kaelezea kinyume. Jana bwana tulikwenda bwana kule, lakini hatukumkuta, kumbe hamukwenda, ni urongo. Lolote utakalokuelezea na likawa ni kinyume na lile tukio, huo waitwa ni nini? Urongo. Na huu ni urongo. Mumin hawezi kuwa na tabia ya urongo. Kwa hiyo tahadhari, tahadhari, khiana na urongo, hivi ni tabia mbili. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema yutba'u almu'mini ala alkhilali kulliha, mumin aweza kuwa na tabia, kila aina ya tabia aweza kuwa nayo. Wewe sikusanye tabia, ziko zengi zaweza kuwa mumin anazo, illa alkhiyanata walkadhiba, illa urongo na kukhini. Mumin hawezi kuwa na tabia hizi, hazikubaliani na imani. Wewe una imani na uwe wakhini, wewe una imani na uwe wasema urongo, hayawezekani. Kuwa ukikhini si mumin, ukisema urongo si mumin. Kwa maana kila anayekuwa ambaye hakhini ni mumin, kila ambaye hasemi urongo ana imani. Kinyume, kila asema urongo hana imani, kila anayekhini hana imani. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.